Ni madhara ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha ndani ya gatuzi la Nairobi na maeneo mengine nchini na dunia kwa ujumla. Katika zile pitapita zangu mtandaoni nimegongana video moja ambayo imekuwa posted na seneta wa gatuzi la Nairobi, muite Edwin Sifuna. Caption ya video hii inasema hivi: hali imekuwa mbaya zaidi katika jiji la Nairobi. Serikali ya kaunti kwa juhudi zake ni wazi imezidiwa. Tunahitaji huduma zote za dharura za kitaifa ili kuokoa maisha. Mwisho wa nukuu. Ni video ya kuogofya na kushtusha zaidi. Video hii inaonyesha vyumba kadhaa vimelowa maji na kuelea, huku wakaaji wakihangaika kujinasua katika janga hili. Kwingineko, maeneo ya Githurai 45 hali imekuwa tete zaidi baada ya wakazi wenye ghadhabu kufunga barabara Thika Super Highway. Wakazi hao wameitaka serikali kutangaza mafuriko kuwa janga la kitaifa na kuleta huduma za dharura kwa wananchi. Maeneo ya Kahawa Sukari, barabara Thika Super Highway haikusazwa kwani barabara iligeuka mto na kupelekea msongamano wa magari. Aise, ni mkasa bin mkosi, balaa belua. Eneo la Mathare ndani ya gatuzi la Nairobi pia limeathirika pakubwa na mvua inayoendelea kunya. Wakazi wamelazimika kutumia kamba kuwapitisha ndugu, jamaa na marafiki, kuwatoa katika mazingira hatarishi. Hii video inaonyesha hali halisi eneo hilo, huku wakazi wakifanya juu chini kujikwamua. Ripoti hizi zimeandaliwa na Fazulu wa Habari 254. Hii ni sauti ya Mjomba, na vilevile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.